Sema kwa mujibu wa wataalamu wetu tunaowaamini wa nchi hii, baada ya kuyachukua maji haya kuyapima na kuyatafiti, wataalamu wametushauri kitaalamu kwamba maji haya hayafai kwa matumizi ya mwanadamu. Narudia, kwa mujibu wa wataalamu wetu tunaowaamini kwa utaalamu wao, baada ya kuyapima maji haya kwa vipimo tofauti vinavyokubalika na ulimwengu, wamesema kwamba maji haya hayafai kutumika kwa matumizi ya mwanadamu. Na Mheshimiwa Waziri wa Afya jana amelitangazia taifa rasmi kwamba maji haya hayafai kutumika kwa matumizi ya binadamu. Mie ni naibu waziri wa afya na mie nimekuja hapa kuja kukuombeni na kukuambieni rasmi, jamani, ndugu zangu, wazee wangu, bibi zangu, shangazi zangu, dada zangu, mama zangu, kaka zangu, wajomba zangu, babu zangu, wote tuliokuwepo, wanangu na wajomba zangu, kwamba kwa mujibu wa utaalamu wa wataalamu wetu tuliowasomesha na kuwaamini, wamesema kwa ushahidi kabisa, jamani, maji haya hayafai. Najua tuna shida chungu nzima, tuna matatizo chungu nzima. Najua binadamu bila matatizo ndo Mungu ametuumbia matatizo. Nafahamu mimi mwenyewe nina wazee na watoto, matatizo na mashaka ninayajua, lakini lazima imefika wakati tuwaamini wataalamu wetu, kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu ametujalia utaalamu, na Mwenyezi Mungu ayaloishusha ikra, wao wamesoma, ndio walotushauri. Wanaombeni wananchi tukubaliane na hizo hoja waliokuja nazo wataalamu kama maji haya hayafai na yana madhara, na madhara yao wameyasema kitaalamu ni makubwa. Unaweza ukanywa leo ukaona umepata afadhali ya kitu kimoja, kumbe ikaibua vitu 21. Na kuna kwa baadhi ya nchi za wenzetu mambo kama haya yameshatokezea. Ndugu zangu, kaka zangu, mama zangu, shangazi zangu, wazee wangu, wanangu, wajomba na wote waliokuwa hapa, na waombeni sana tushirikiane na serikali yetu. Serikali yetu nawapendeni sana, na ndio maana sote mmetuona hapa tumekuja kwa sababu kwa maslahi mapana ya taifa letu na wananchi wetu. Naombeni sana mtusamehe sana serikali, bali serikali hii ni serikali inayopenda watu wake, serikali hii ni serikali inayopenda wananchi wake, kwa sababu ndio walioweka madarakani. Tumekuja kukuombeni kwamba jambo hili mliwache, halina maslahi mapana na wananchi wetu. Tunakuombeni sana, tuko chini ya miguu yenu, tafadhalini sana mama zangu na wote. Maji haya hayana maslahi na ni mabaya kwa matumizi ya binadamu, naomba tusiyatumie. Wala wengine wamegeuza biashara kupata kipato, wakumbuke kuna Mungu na Mungu anatuona sote. Kwa utaalamu wa wataalamu aliowajalia Mwenyezi Mungu, naomba kuwasilisha maneno haya mafupi kwenu, na Mwenyezi Mungu ananiona muda huu. Nia yangu ni safi kwenu, kwani na mie ni mwanadamu na mie ni mwananchi. Nasema tena, maji haya hayafai kwa mujibu wa wataalamu, na waziri wa afya wa Zanzibar ameshatolewa tamko rasmi kwa maana hiyo, na kuombeni sana tuachane na maji haya mara moja. Asante sana kwa kunisikiliza na kushukuru.